Mimi siku ya leo nimekuja hapa kuwashukuru, sababu bila nyinyi leo hii sikusimama hapa. Hiyo Jumamosi mimi sikuwa nimepanga mkutano kwa hapa mfupi. Mimi nilikuwa nimepanga mkutano saa 1 kamili na Bishop wa PAG Mukuyuni, na wakati nimetoka nyumbani sikubebana na watu wengi, tulikuwa watu wanne kwa gari peke yetu, mimi, dereva, kijana mmoja na deputy governor. Wakati nilipita hapa, nakumbuka niliongea na wamama hapa kwa soko na vijana wa bodaboda nikielekea. Nikafika kule saa 1 kama na dakika 10, nikapata bishop hawajaingia. Wakati nilikaa ikafika saa 2 nikapata kama bishop watatu pekee yao wameingia. Na hii siku ya Jumamosi nilikuwa nimepanga mikutano Kanduyi na Bumula. Nikaambia my deputy governor, wacha nikuache hapa wewe uendelee, ili nikimbie wapi? Bumula. Nikitoka Mukuyuni kwa kanisa ya PAG tulikuwa watu watatu pekee yetu kwa gari na hatuna hata fimbo hata moja pekee yake. Wakati nimekuwa nakuja pale, ni wamama ndio walinisimamisha, wanasema simama kama kiongozi, ongea na sisi. Wanalia hawajakula kitu tangu jana, na mimi kama kiongozi siwezi nikapita kwa wamama, nikasimama niongee nao na nikaeleza dereva, songesha gari kando ili zile gari zingine ziweze kupita. Mimi nikakuwa naongea na wamama. Baada ya muda kidogo, Chikati na magari matatu zikakuja zikapita. Mimi kama Chikati mwenyewe ni mtu ananifahamu, sababu nakumbuka wakati moja huu mwaka alitumwa kwangu na Wetangula ya kuwa mimi niingie chama ya Ford Kenya. So ni mtu ule ananifahamu, na nikamweleza siwezi ingia chama ya Ford Kenya, mimi niko na mpango wangu. Huyu Chikati na watu ya Ford Kenya tumekuwa nao wakati nilikuwa katika chama ya UDA pamoja, ni watu wananifahamu, hawawezi sema hawakujua ni mimi. Wakati amesimama wakaanza wakafukuza dereva wangu akapiga yeye. Mimi nikaamini kuwa kama mimi kiongozi na ni watu wananijua hawataniguza. Wakati walimaliza, zaidi ya watu 15 wakiongozwa na Chikati walinivamia, wakanipiga, wakapiga kichwa, wakahakikisha wameipasua. Walinipiga nikisimama hapa kwa mdomo hapa, nimeshonwa uzi mara tatu. Huyu anaweza onyesha picha ya kichwa ile nilikuwa nimegongwa, mnaweza ona vile walipasua kichwa. Wakati walijua nimekufa, sababu wanataka uongozi, nimeanguka chini, wakajua wamemaliza kazi yao. Wanasema mimi nasumbua chama ya Ford Kenya. Wakati nimelala chini, nimepoteza fahamu, mama mmoja ambaye hata mimi simfahamu, sijui kama amekuja hapa, yeye huyu mama nafikiria mimi nitamuita kwangu niweze kumleta kwa familia sababu.
Kwa sababu sheria inasema yule ambaye anaomba nafasi yoyote ako na haki ya kwenda mahali popote bila ruhusa ya mtu. Mheshimiwa Zacharia Barasa, mimi nataka kupa pole. Wewe umetusaidia hapa Tongareni, umetusaidia, umetuundia barabara, hata ulikuja Ndalu wakakufukuza. Umetusaidia watoto wetu, familia zetu ziko kwa mochari, umetusaidia, umebeba mwili, umesaidia, umesindikiza. Na yule kiongozi ama mtu ambaye anaomba kura anapiga kiongozi mwenzake, lazima tumlaumu na lazima tumshtaki na lazima tuseme shetani ashi.